Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dkt. Doto Mashaka Biteko Mbunge, amefungua rasmi michuano ya shirikisho la michezo la mashirika ya umma, taasisi na makampuni binafsi nchini Tanzania SHIMUTA, ambayo kwa mwaka huu wa 2024 inafanyika jijini Tanga. Sherehe hizo za ufunguzi zilizofanyika katika uwanja wa shule ya sekondari Usagara, kata ya Tanga mjini, zilitanguliwa na shamra shamra za maandamano maalum kwa washiriki wote, huku sura ya kila mmoja ikiwa na bashasha.
Tunashukuru bado ni bidii hao.
Akizungumza wakati wa hotuba yake, mgeni rasmi Mheshimiwa Dkt. Doto Biteko amepongeza maandalizi yaliyofanyika na hivyo kuwezesha michuano hiyo kuwepo kwa mara nyingine katika jiji la Tanga.
Leo nimefurahishwa kupitia taarifa ya mafanikio ya SHIMUTA tuliyopewa. Kwa ongezeko la ushiriki limeongezeka kutoka taasisi 57 mwaka jana hadi taasisi 95 mwaka huu na kufikia washiriki 4720. Kwa kweli tuseme huu ni mwanzo mzuri. Hongereni kwa hatua hii ya kihistoria, kwa sababu toka kuanzishwa kwa shirikisho hili miaka 55 iliyopita, umri wa mtu ambaye amebakiza miaka 5 tu kustaafu kwenye utumishi wa umma, kwa mara ya kwanza mmevunja rekodi. Naamini kuwa mtaendelea kuimarisha mwaka hadi mwaka.
Aidha, Dkt. Biteko amekemea baadhi ya tabia na sababu ambazo zimekuwa zikijitokeza na kuleta uhafifu katika ushiriki, jambo ambalo ni kinyume cha taratibu na maelekezo ya SHIMUTA.
Mwaka wa 2019 mashirika yaliyoshiriki yalikuwa 41. Mwaka 2020 mashirika yaliyoshiriki yalikuwa 37. Mwaka 2021 mashirika yaliyoshiriki yalikuwa 39. 2022 mashirika yakashiriki 54. Mwaka 23 walau yakaongezeka yakafika 57. Nilitaka kujua kwa nini hasa hatupeleki washiriki kwenye mashindano haya, na nikatoa mapendekezo kwa Wizara ya Michezo na TR kwamba kama mashindano haya sio muhimu, yafuteni, watu wafanye shughuli nyingine kuliko kuwa na jambo ambalo mmeliandika lakini ninyi wenyewe hamliamini. Si sawa kwetu wenyewe, lakini si sawa kwa watumishi wa umma. Nachotaka kusema ni kwamba sababu ya kukosa mialiko na hivyo kutokuhudhuria kwangu mimi ni sababu ya msingi, lakini haina uzito wa kutosha. Moja, mashindano ya SHIMUTA si mashindano ya dharura, ni mashindano yanayojulikana kwenye almanaki zenu, si jambo ambalo linatokea kwa dharura. Naamini kila mmoja anajua kwamba mwakani inawezekana tarehe kama hizi tutakuwa na mashindano ya namna hii, kwa sababu yako kila mwaka. Kwa hiyo umealikwa ama hukualikwa, mkuu wa taasisi, kama unajua jambo hilo ni muhimu, basi ungefuatilia kujua kuwa mialiko hiyo inafika. Lakini hii ni changamoto kwa uongozi wa SHIMUTA. Kwenye taarifa niliyoletewa na msajili wa hazina, na wajibu mkubwa wa kutembelea taasisi hizi na kuwakumbusha umuhimu wa watumishi wa umma kushiriki. Hakuna kitu kinachouma kwamba watumishi ndani ya serikali moja wako wanaoletwa na kuna watumishi wengine ndani ya serikali hiyo hiyo hawaletwi, kwa sababu tu kuna mtu mmoja mahali fulani ana sababu inayosema sikupata mwaliko. Hiyo haikubaliki mbinguni na duniani. Nataka nitoe wito, visingizio kama hivi vipungue na viishe.
Akiwasilisha salamu za Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Katibu Mkuu wa wizara hiyo Mheshimiwa Gerson Msigwa amesema wizara imeendelea kupokea fedha za maboresho ya miundombinu ya michezo katika maeneo mbalimbali nchini.
Nimesimama kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mbunge na waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye ilikuwa awe hapa, lakini kwa kuwa ametumwa majukumu mengine ya kitaifa, basi mimi nasoma salamu hizi kwa niaba yake. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wizara imeendelea kushirikiana na SHIMUTA Kupitia Baraza la Michezo la Taifa kuwasisitiza wakuu wa taasisi kuendelea kuwaruhusu watumishi kushiriki michezo mahali pa kazi na kuwawezesha kushiriki mashindano haya ya kitaifa ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka mwezi Novemba. Na mwitikio umekuwa mzuri ikilinganishwa na miaka mitatu iliyopita, na kwa mwaka huu namba imeongezeka hadi kufikia taasisi 95 ikilinganishwa na taasisi 57 zilizoshiriki mwaka 2023. Tumevunja rekodi kwa wizara yetu kuridhiwa kupatiwa bajeti ya shilingi bilioni 288 ili ziweze kutumika kuendeleza shughuli za michezo nchini, ikiwemo kujenga miundombinu bora ya michezo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na hasa katika mkoa wa Arusha ambako katika miaka mitatu ijayo tutakuwa wenyeji wa AFCON.
Mheshimiwa Balozi Batilda Buriani ambaye ni mkuu wa mkoa wa Tanga amesema ujio wa SHIMUTA ni kichocheo kikubwa katika kufungua fursa za kibiashara kwa wakazi wa jiji hilo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sitakuwa na mengi ya kusema zaidi ya kukushukuru wewe kwa kuja hapa Tanga, lakini washukuru sana Wizara ya Michezo kwa heshima hii wanaendelea kutupa, na hao wenzetu wa SHIMUTA kwa kuendelea kuifanya Tanga kama uwanja wao wa nyumbani. Sisi tutaendelea kuboresha mazingira mazuri, na sisi Tanga tunasema Tanga sasa hivi, Tanga sio mapenzi tu, Tanga ni mapenzi na kazi. Kazi kubwa inafanyika ya ujenzi wa taifa, lakini kazi kubwa inafanyika ya kuitangaza nchi yetu na kuvutia viwekezaji, masuala ya utalii katika mkoa wetu. Niseme tu kwamba sisi kama mkoa tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi chote cha uongozi wake tumeona kazi kubwa aliyoifanya, miradi ya kimkakati inaendelea. Amezungumzia hapa mbunge swala la bandari. Kwa hakika bandari imetuletea heshima kubwa, uwekezaji umeleta tija, na hivi sasa tumeona jinsi gani uchumi unaendelea kukua katika mkoa.
Sherehe za ufunguzi wa michuano hiyo inayowakutanisha washiriki zaidi ya 4,000 zimehudhuriwa pia na wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali akiwemo Brigedia Jenerali Saif Hamis, meneja mkuu wa shirika la Mzinga, pia katibu wa SHIMUTA SUMAJKT Kapteni Kichawile Bokasa, wananchi pamoja na waandishi wa habari. Kilele cha mashindano haya ni tarehe 24 mwezi Novemba 2024. Kwa hivyo mashindano haya yanahusisha takriban mashirika, taasisi na makampuni binafsi idadi 95. Endelea kufuatilia SUMAJKT TV kwa matukio mbalimbali kutoka Tanga. Mimi sina la ziada.